Mtazamaji wa Top TV na SaaNeema TV, niko hapa, naweza kufahamu ya kwamba basi ibada imehitimishwa hivi punde tu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa, mafundisho ya Pastor Chumvi, askofu msaidizi, lakini pia bila shaka mama askofu ameyazungumza mengi sana kupitia ibada ya siku hii hapa leo. Yamkini ya kwamba ungependa aendelee kuzungumza, lakini wakati au muda pia nao ukawa labda uruhusu, lakini kasema hapana, bila shaka leo nitamfuata na azungumze kile ambacho alikuwa akikizungumza. Binafsi kilinigusa, lakini naamini ya kwamba hata wewe kimekugusa. Sasa moja kwa moja sasa muda huu nikazungumze naye. Mimi naitwa Sindani, endelea kufuatilia mahojiano haya ambayo tu kwa muda mfupi, lakini utafahamu kile ambacho alikizungumza.
Unajua, usiposema ukweli watu wengine watapataje kupona? Kwa sababu ninachoamini kwamba injili ni nini? Ni habari njema. Lakini watu wameageuza mafundisho, imekuwa sio tena habari njema, bali imekuwa habari mbaya. Imekuwa habari ya kugombanisha, imekuwa habari ya kutokuelewana kati ya ndugu na ndugu, eti kwa sababu nabii kasema, kaona, akatabiri, alafu nyinyi huku ndani watu mkafanya nini? Mkavurugana kweli kweli. Sisi familia yetu tulivurugana kweli kweli. Halo?
Mama Askofu, shalom.
Shalom, mzima.
Mzima kabisa, nafurahi sana kukuona kwa mara nyingine, maana leo umetoa vitu konki, kama sio konkile ni konki. Hongera sana.
Asante sana. Hongera hata na wewe pia kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika siku ya leo na kusikiliza maneno haya ambayo leo umeyasikia, na mpaka sasa hivi naona umeona umeguswa zaidi, ukaona unisogelee, na sijajua nini zaidi unataka kusikia kutoka kwangu.
Yeah. Wakati nafuatilia kile ambacho ulikuwa kikizungumza kwa siku ya leo, uligusa kitu kimoja ambacho naamini kwamba kilikugusa sana, hususa uligusia kwenye maisha au kwenye familia yako. Baadhi ya wachungaji au baadhi ya viongozi wa dini hufarakanisha au gombanisha familia. Nikasema hata wacha nikufuate, nini haswa ambacho kimekufanya siku ya leo mpaka kukiweka bayana, kukizungumza waziwazi? Hii ilitokanaje, mama askofu? Tuanzie hapo.
Mimi naweza kusema namshukuru Mungu pia kwa kila jambo ambalo linatokea, aidha liwe zuri, liwe baya, liwe la kuumiza, liwe la kufurahisha. Haya yote Mungu anayapanga kwa wakati. Maana unajua sisi tunahubiri injili ya neema.
Yes.
Sawa. Sasa ni lazima wakati mwingine ukandwe kandwe kidogo, umiminwe kidogo ili uweze kueneza ili neno.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo linapokuja kitu au changamoto inayoweza kutokea katika maisha yangu, nafikiri ni mpango wa Mungu tu ili niweze kuwafundisha na watu wengine, yamkini nao wanapitia katika changamoto hizo au katika maumivu hayo. Sasa mimi kama sijayapitia alafu mtu akaniletea changamoto yake, inawezekana pia nikashindwa kumsaidia vizuri, lakini kama imepitia kwangu, basi na mimi naweza nikawasaidia wengi zaidi ambao waliweza kupitia changamoto ambayo mimi nimeipitia. Yeah. Ukisikia taarifa mbaya ambayo inakuchonganisha kati ya ndugu na ndugu, hiyo sio taarifa njema. Kimbia, kwa sababu sisi kazi yetu tumepewa kufanya kazi ya upatanishi na sio kazi ya uchonganishi. Lakini fikiria unachonganishwa, sawa, haya basi tuchukulie sawa, umeniona mimi ndio sio. Sasa kwa nini mimi usiniondoe kile ambacho umekiona mpaka ukamwambie ndugu yangu? Then what? Wewe si una maono bwana? Si umeniona mimi ni mwanga? Mimi ndio nafanya vitu vigumu kwa huyu mpaka amelala. Sasa kwa nini usivitoe hivyo? Kwa nini unaenda unagombanisha kati ya ndugu na ndugu mpaka watu wanataka kuuana?
Unaweza ukaniambia kidogo ilikuwa kwaje baadhi ya hizi familia kutokuelewana? Umesema ikafika mahali mpaka hamkuelewana, lakini mwisho wa siku saizi namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Ilikuwaje kwaje kwa picha tu kidogo, picha ndogo sana.
Ndio maana sikutaka pale kufunguka kwa sababu ni vitu ambavyo ya sitataja of course, lakini si nimeshajitaja mimi na familia yangu.
Wazi wazi. Usimtaje jina. Yes, yeah. Naye mwenyewe atakuwa ashajielewa.
Kama nimeshataja mimi na familia yangu, na maana nimefunguka, ila kwa sababu umetaka kujua kwa undani zaidi labda nini kilitokea.
Yeah.
Yani Kinaniumiza kwa upande mwingine, inaumiza sana kwa sababu mtu anakwenda kanisani, sawa, ili akapate faraja.
Pole sana.
Kuna mwingine anaweza kuwa na changamoto ambazo anazipitia aidha kwa familia yake au kazini au kwa namna nyingine yoyote, lakini sasa anapofika mahali anamuona mchungaji au nabii anahitaji apate msaada. Sasa unakuta kile kibao kinageuka kinakuwa kibao kata, na mtu anaweza akasema kutokana na hizo changamoto ambazo unazozipitia zinasababishwa na ndugu yako.
Ndio.
Fikiria, alafu ndugu yake mwenyewe unayesema inasababishwa, mimi ni mtumishi wa Mungu tena wa madhabahuni, sawa? Na mimi Mungu alinibariki, nimebarikiwa kila kona. Kwenye huduma niko vizuri, kwenye biashara niko vizuri, kwenye familia niko vizuri, na naweza nikasema kwamba wazazi wetu walivyofariki, mimi nilibaki kama mama wa familia, sawa eh?
Mwangalizi.
Yeah. Kwa hiyo yaani hata sijui nianzie wapi na sijui ilitokea vipi, lakini baadaye ndugu yangu alikuja tu akaongea vitu vigumu sana kwamba nimeambiwa nabii ameonyeshwa. Sitaki kumtaja jina hapa sababu nimepanga lazima nitampigia simu na nitamfuata live bila chenga.
Ukamwambia ukweli ulivyo.
Of course, sababu alileta kitu kigumu kidogo kwamba mimi mamangu aliugua akafariki, babangu pia akaugua akafariki, lakini yule nabii akasema, unaona utajiri aliopata dadako, ule utajiri alionao yeye ndo anawaondoa wazazi wake. Yaani nimemuondoa mama, nikaja nikamuondoa baba, sijui kama unanielewa.
Ndio.
Sasa kakaangu, kwa sababu mtu yoyote huwa anaamini mtumishi wa Mungu anaongea ukweli, na alichokuwa anafanya anaambiwa lete hiki, lete hiki, lete pesa kiasi kadhaa, sijui twende tukang'oe nini, sijui tufanye nini. Yaani vitu yani vya ujinga ujinga tu alikuwa anaambiwa, na alifika mahali aliamini. Mpaka katika kumzika marehemu babangu ilikuwa mbinde kidogo mimi na huyo ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku kibao kata kikageuka. Yule jamaa alivyoona sasa nilimesha kuwa tifutifu, ni mwanamke huyo, huyo nabii ni mwanamke. Alivyoona limesha kuwa tifutifu kali sana na nini, na ndugu zangu wengine kuja juu, ikabidi yule mama aanze sasa kuzungumza na yule ndugu yangu kwamba unajua sasa huko unavyofanya umepitiliza. No, usiende hivyo unavyoenda kwa sababu unamuumiza dada yako na nini na nini. Sasa baadaye ikaja ikajulikana kwamba kakaangu akaja kuja kujua ukweli kwamba hapa mimi nilikuwa napigwa tu na vitu ambavyo nilikuwa naambiwa, mbona sivyo? Mbona dada yetu yuko A B C D? Sijui kama unanielewa. Mwisho wa siku ndugu yangu ule akafungua group la WhatsApp, tukakaa wote mle tukakutana, akayazungumza sababu yeye hayuko hapa, akayazungumza, akaomba radhi sana kilichotokea na nini na nini. Akasema mimi nilichokuja kugundua yule jamaa alichokuwa anaongea sio kweli, kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa ananiambia nilikuwa na doubt, lakini naomba ndugu yangu unisamee, unisamee, unisamee. Na akamtaja na mtu mwenyewe, na ndugu zangu wengine nao wakataja, kwa sababu alikuwa amewaambia nimeambiwa na nabii fulani, umeona.
Na yule
Kwa hiyo nimejaribu kuongea hicho kwamba sio kitu kizuri kufarakanisha. Tukiwa kama watumishi wa Mungu wa madhabahuni, tuangalie namna ambavyo hawa watu wamekuja kwetu, wanatafuta kwetu kutafuta amani ya mioyo yao, tuwape amani, sawa?
basi tumwape amani.
Fine. Naweza nikasema labda kuna mtu anaweza kuwa amefanya labda nazungumzia labda, lakini mimi nachojua Mungu, yani Kristo alikufa kwa ajili ya upatanisho. Alikufa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya wale watu ambao hawako vizuri, hawako nini, lakini hakufa ili sisi tuje tutengeneze vitu vigumu kati ya familia na familia. Kwa hiyo hicho kitu namshukuru Mungu kilikuja kikakaa vizuri, lakini kusema ukweli, ili niweze kutulia na kupata amani ya moyo wangu, ni lazima yule mama mimi nimfate na nimwambie kama tabia hii ndio unavyoifanyaga, sidhani kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mpatanishi, sio mgombanisha.
Kugombanisha.
Umeumiza sana familia yangu, ikafarakanisha, tukafarakanika kabisa. Unajua kufarakanika kabisa, yani ilikuwa hakuna mtu anaweza kumsogelea mwenzie. Yani mtu hata unafika mahali unampa mkono tano, unakuja unamuhagi mtu ana yes.
Anakataa. Ameshaaminishwa.
Kwa hiyo niliishi kwenye wakati mgumu sana kipindi hicho, kwamba yani kwamba mtu usifanikiwe. Na maana mimi ninachoamini kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Na
Hata kufanikiwa kwangu mimi nafahamu mimi nilivyofanikiwa, na wengi wanafahamu.
uwezo wa
Nimeanza mimi kwa udogo sana, kwa kuuza kama machinga, umenielewa? Lakini nikaenda nikawa nakuwa mbunifu mpaka nimefika hivi. Leo nimefika hivi, watu wanaongea vitu vya ajabu. Ina maana kwamba huyu Mungu Nabii wenyewe hawana imani kwamba Mungu anaweza akakubariki ukabarikiwa. Sasa nini maana lile neno kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Ina maana Mungu wetu sisi ni maskini, Mungu wetu sisi ni ombaomba, Mungu wetu sisi kila siku ni kukaa na kupiga magoti na kulia na kusema kwamba Baba nisaidie, Baba fanya. Ina maana hata akishafanya bado huwezi kuamini kama amefanya. Kwa hivyo ni vitu vigumu sana ambavyo hawa wachungaji wengine manabii wanavyovifanya, wanafarakanisha sana kanisa. Mimi sipendi hivi vitu, sio kitu kizuri. Yeah.
Umeonekana unaongea kwa uchungu sana, pole sana. Na ulichukua muda gani baina ya wewe na ndugu yako kuwa mbali na mapatano mpaka mkaja kupatana?
Imechukua muda. Tumekuja kupatana mwaka huu. Yes, no, mwaka jana mwezi wa 11. Imechukua kama miaka miwili, mitatu. Yes. Alafu mwisho wa siku umeona kabisa bomu limekuwa bomu, yani haifai tena, na unajua wewe ndio uliotengeneza hichi kitu. Unarudi tena unasema ndugu yangu, patana na ndugu yako. Are you crazy or what? Nabii huyo. Nabii huyo. Nazungumza haya maneno kwa uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vilifanyika kwenye familia yangu ya Kilili.
Hili Mama Bishop inawatokea watu wengi sana. Huu ni mfano mkubwa ambao umetokea kwako wewe.
Nafahamu
Unafikiri ni vitu gani ambavyo huwa vinasababisha mpaka yule mtu kuamini kile ambacho anakizungumza mtumishi wa Mungu mbele ya madhabahu?
watu wengi wanaamini kwamba mtumishi wa Mungu akisimama madhabahuni akisema yeye ni mwanadamu aliye kamilifu, kumbe chini ya jua hili hakuna mkamilifu.
Kwamba yeye yani yeye ni binadamu amekamilika yani. Okay.
Hayupo na hata kaa wepo, lakini kiroho ni mkamilifu, usiguse kabisa. Sasa mtu anapoamini kwamba, akiamini kwamba huyu ni mtumishi wa kiroho, anachosema ni kweli. Sasa kuna watu wanatakiwa wachakachue. Ndio maana unaambiwa kuna magugu na manyasi. Ukiona kwamba hizi ni nyasi zinafaa, chukua. Ukiona sasa wewe kwa mfano mtu unaambiwa kabisa eti kula zile nyasi pale. Ukila zile nyasi mambo yako, nyasi zinaliwa na mbuzi, zinaliwa na ng'ombe, si ndio?
Utapona. Yeah.
Wewe unaendaje kula nyasi?
Inakuwaje ule binadamu sasa?
Kwanza kulila tu nyasi mpaka ulimeze, unajua ni shughuli pevu.
Shughuli.
Kwa hiyo mimi sipendi kutafuta kiki ambazo zinaumiza watu.
Lazima likukabe.
Mfundishe mtu neno. Neno peke yake ndo linaweza likakubadilisha. Neno peke yake ndo linaweza likakuponya. Neno peke yake ndo linaweza likakufungua, likakutoa mahali kukupeleka mahali, kwa sababu maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yangu. Sema lolote utakalo, nawe utafanya nini? Utapata. Lakini sio kwamba kugombanisha familia na familia. Hichi kitu ni kibaya kabisa. Yaani hii mimi naita ni sawa, una tofauti wewe na mchawi. Huu ni uchawi kabisa, kwa sababu mchawi ndio ukienda kwake, kwa sababu hata mimi dirisha endaga siwezi kusema kwamba sijawahi.
Yes. Kitu cha nyuma huko.
Nimeona waganga vitu ambavyo wanavifanya. Na pia anachokifanya, na pia nakuambia mtaje Mungu. Kwa sababu kila kitu hakiwezi kutajwa bila Mungu. Ukimaliza sema Mungu nifanye nini? Nisaidie. Sasa hakuna tofauti na uchawi wa namna hiyo kama unamgombanisha mtu. Kwa hiyo uchawi umeingia mpaka makanisani, kutaka tu watu mwingine tena unakuta anatafuta ili kukupata wewe. Ukae pale utulie, akutumie. Sijui kama unanielewa. Sasa atakupataje ili utulie pale? Atakutumiaje? Atapataje hata hizo shekeli zako? Lazima akuchezee mazingaombwe.
Okay.
Ndio mazingaombwe wakacheza kwangu, lakini namshukuru Mungu mimi kwa sababu ya neema ambayo Mungu alinipa. Sikuwahi kumchukia ndugu yangu, sikuwahi kuwachukia, sikuwahi kuwatenga. Niliendelea kumpenda, nikawa namsalimia kila siku, apokei simu, hajibu, lakini mimi sikuwahi kuchoka. Mpaka mwisho wa siku alikuja kujua ukweli yeye mwenyewe.
Na hivi ambavyo vinaendelea Mama Bishop, unahisi ya kwamba kama baadhi ya viongozi wengine wataendelea na hizi itikadi zao, unadhani nini kinaweza kikatokea mbeleni kubadilika hawa viongozi?
Mimi sijui nini wafanye, lakini ninachosema tu sasa hivi, no, wewe nisikilize, mimi ninachoona sasa hivi uchawi umeingia makanisani.
Wewe si washauri, wewe washauri. Yeah.
Huo ni uchawi. Yaani ni hivyo tu, watu wasikilize neno, alafu wapende kusoma Biblia.
Yes.
Soma neno la Mungu, badilika, alafu wewe mwenyewe jifungue.
Wabadilike.
Angalia hata kama leo Biblia imeandikwa pale kwamba watu wangu wanaangamia.
Ngamia kwa kukosa maarifa.
Umeona na wewe sasa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wanaangamizwa. Maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa.
Hapana, lakini angalia leo wachungaji kabisa amesimama madhabahuni, anasema watu wangu wanaangamia. Haikuandikwa watu wangu wanaangamizwa na wanaangamizwa, sio wanaangamiza.
Kumbe wanaangamiza eh?
Kuna kuangamiza, kuna kuangamizwa na kuna kuangamia.
Angamizwa kuna kuangamia.
Sasa wanaangamizwa na hawalisomi hilo neno.
Angamizwa. Yes, nimekuelewa.
Na limeandikwa hivyo, watu wangu wanaangamia, wanalipindua juu chini chini
Au wanalipindua.
Juu hiyo ndio shida.
Inakuwa juu. Kwa hiyo vitu vingine yani jumlisha tu na kutoa utapata akili. Yani kuanzia leo wewe unanisikia, haijawahi kuandikwa kwenye Hosea kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Majibu.
Funguka tena, ufunguke kabisa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kuwa na maarifa, wewe unaangamizwa, bali uangamii mwenyewe, unaangamizwa. Toka huko, funguka. Hivyo tu mimi nimemaliza.
Ngoja ujemaliza. Sawa, mbali na hicho ambacho tumekizungumza, pole imekuumiza, lakini mimi niliwaza kitu kimoja kwamba umekuwa kila wakati ukizungumza namna ya kuishi. Mimi nafikiri hata wachungaji hao wengine wangetambua namna ya kuishi vile ambavyo unaishi wewe, nafikiri wangetoka huko waliko.
Sasa
Sasa hichi msema
tatizo kubwa upendo haupo.
umepotea,
Hamna, yani kitu kinaitwa upendo. Wachungaji wenyewe kupenda, umeshaona wanapendana, umeshaona hata tunatembeleana, umeshaona akija tata mtu akasema leo ngoja niende nikasikilize japo Neema, hiyo vurugu yake ni sio mchezo.
hawapendani. Sami
Leo ngoja, leo umesema kwamba labda naweza nikaweka mkutano pale mahali fulani, utakuta yani wachungaji wote wa eneo hilo wanaweka na wao mkutano. Sisi wenyewe sio mfano wa kuigwa, kwa sababu ibada njema inaanzia nyumbani.
Kumekuwa na vikao nyumbani.
Nyumbani sisi wenyewe kama wachungaji hatuna upendo, upendo umepoa, na ndio maana unaona leo uharibifu upo mkubwa sana kwenye makanisa. Tunasemana, tunapigana madongo, upendo peke yake haupo, na sijui tutafanyaje ili iwe sawa, sijui.
Sana sana, yaani vita vimehamia makanisani.
Ila mimi napenda kila mtu, mimi kazi yangu ni kupenda.
Lakini mara nyingi mbona mimi nimehudhuria hapa kwenye hii Neema Spirit Word Ministry, kumekuwa na upendo sana.
Sasa mimi nishajipata, unajua.
Yaani kwa nini wao wasitengeneze upendo uwe kama upendo huo ambao mnauishi nyie? Kwani tatizo liko wapi?
Na hakuna sasa watu ambao hawapendwi kama sisi huduma ya Spirit Word Ministry, kwa sababu sisi tunaongea ukweli, na ukweli peke yake ndio unaweza kukutoa mahali kukupeleka mahali. Sasa watu wanapenda kudanganywa, wamezoea kudanganywa.
Na wanasema mtu yote anaongea ukweli anachukiwa.
Ah, vibaya mno. Sipo hivyo, kwani hata wewe mwenyewe si unajua kwamba mtu uliotoa matunda mazuri si ndio unaopopolewa?
Ya
Sasa una matunda mazuri, unatoa matunda mabaya, nani ataupopoa huo mti?
hapana.
Na nimependa pia naona yani ukiingia mitandaoni sasa hivi kutokana na zile nondo ambavyo anazidondosha mzee wa Neema na nani na Chumvi ya Ulimwengu, ndio wachungaji sasa, manabii ndio wanatumia sasa yale ambayo tunafundisha sisi kufundisha watu, tena sio kufundisha sasa, kutupiga mawe.
Naziona.
Yani sasa injili inatumika, injili ya Neema kupiga nini niseme, sijui niseme kupiga mabomu, sijui nisemeje, nitumie nini ili unielewe. Ndivyo wanavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo kila Jumapili wanachukua vipande vidogo vidogo, ndio mtu anahubiri madhabahuni, anaanza kumtandika mchungaji, unamuita yule mweu, yule kichaa, yule mwenda wazimu.
Nitampiga ngumi.
Mchungaji huyo nitampiga ngumi. Mchungaji huyo anawaambia kondoo ambazo anazifundisha zinamsikiliza.
Anaziongoza.
Sasa uone kama hili ni tatizo. Wachungaji wengi na manabii sasa hivi wanatakiwa watibiwe tatizo la afya ya akili.
Hiyo nasumbua nayo.
Linawasumbua sana. Huwezi wewe kumwongea mchungaji mwenzio, unamfundisha nini mtoto wako ambaye anakula chakula cha kiroho? Unamuongeaje mtu mwingine pembeni? Come to me, talk to me, niulize mimi wapi hujaelewa, niambie sasa ndugu yangu hapa kuna A B C D.
Mwenyewe mfuate, yes.
Uone kama hapa kuna, nitakufundisha na wewe. Na wewe najua pia utakuwa na kitu cha kufundisha. Lakini hivyo vitu hatufanyi. Tunapigana madhabahuni, tunapigana kwenye mitandao. Sasa hiyo akili au matope? Tatizo liko kwetu sisi wenyewe. Waje wajifunze kwa mzee wa Neema, waje wajifunze kwa mama wa Neema. Na nitawasaidia.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Haya, huyo ni mama askofu wa huduma ya Spirit Word Ministry ambayo nimezungumza naye hapa mawili matatu kwa kile ambacho amekizungumza katika ibada ambayo ilifanyika siku ya leo. Lakini kubwa zaidi basi umefahamu kile ambacho amekizungumza hapa cha msingi zaidi kuhusiana na kuishi, lakini kwa baadhi tu ya wachungaji, mapastors, maaposto ambao wanafarakanisha, wanagombanisha familia zao. Mwisho wa siku basi kujenga uadui baina ya familia hizi mbili au ndugu ndani ya familia. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani, uwe na wakati mwema.